Tunaona kwamba familia moja katika kaunti ya Kitui inalilia haki ikitaka serikali kuwafidia baada ya kuwapoteza wapendwa wao waliouawa katika shambulizi za Al Shabaab katika kaunti ya Garissa. Walimu watatu waliuawa kwenye shambulizi hilo ambalo lilifanyika Jumatatu katika shule ya bweni ya Kamuthe. Andrew Okero anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Mikwa, kaunti ya Kitui, familia ya mwenda zake Samuel Muthui inajitahidi kwa udi na uvumba kuelewa kuhusu mauaji ya kijana wao mwenye umri wa miaka 29 aliyeuawa Jumatatu huko Garissa. Samuel alikumbana na mauti yake Jumatatu asubuhi wakati magaidi wa Al Shabaab kuvamia shule ya Kamuthe, kaunti ya Garissa, ambako Samuel amekuwa mwalimu tangu mwaka 2018. Kulingana na babake mzazi Bernard Kimanzi aliyedhihirisha huzuni machoni mwake, ni pigo kubwa kwake, akisema mwanawe alikuwa amepanga harusi iliyotarajiwa kufanyika April mwaka huu, lakini sasa ikibaki kama ndoto tu, wakishindwa cha kumwambia bibi harusi.
Alikuwa tayari kufanya harusi yake kirasmi kwa kanisa ya Catholic mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Sasa hayo yote yamekuwa ni kama ndoto. Maanake hata msichana ambaye amekuwa wamepanga, hata hatujui tumwambie nini.
Familia ikiachwa vinywa wazi, kwa nini mtu mpole kama Samuel aliweza kushambuliwa usiku huo wa manane alipokuwa amelala? Kimanzi anasema kwamba waliwekeza hela nyingi kwa mtoto wao na hivyo wanaitaka serikali kuwafidia.
Ninatajaria tujibiwe sisi kama familia, tujue ni nani anastahili kulipa Samuel. Maanake alikuwa ameajiriwa na serikali na ni kazi ya serikali kumlinda.
Victor Mtinda ambaye ni kakake Samuel mkubwa akibaki na kumbukumbu namna walivyoshinda pamoja na nduguye, anasema kakake alikuwa tumaini la kipekee, akimtaja kama mtu aliyependa ushirikiano.
Nimeona ni kama nime lost my brother, alikuwa na maana sana. So naweza sema Mungu amweke mahali pazuri.
Mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu akilaani kitendo hiki cha unyama, huku akiwahimiza viongozi kusema kwa kauli moja katika kukomesha vitendo vya uovu kama hivi. Nzengu pia akitilia mkazo kufidiwa kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao.
If military people get compensated, then civilians also must be compensated, and the government must come up with a policy that must ensure some level of compensation.
Samuel aliuawa pamoja na walimu wengine wawili, mmoja wao akiwa ni Caleb Mutua ambaye pia ni mwenyeji wa Makuka, kaunti ya Kitui. Andrew Kero, Runinga ya Citizen.